Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kipindi ambacho kimeisha na kipindi kingine kinaanza, Mwenyezi Mungu, ambapo pia utaendelea kutunenea. Tunaomba Mwenyezi Mungu unene pamoja nasi. Mwenyezi Mungu, zidi kutuonyesha njia yako, zidi kututayarisha kwa ajili ya kuja kwako. Maanake kama ulivyosoma na ukatunenea katika mkutano wa kwanza, umesema kwamba utaliosha kanisa lako, utalitayarisha kwa ajili kwa neno lako Mwenyezi Mungu. Utusafishe na neno lako Mwenyezi Mungu, tuwe wasafi. Mwenyezi Mungu, tukitoka hapa tutatoka na shukrani nyingi. Tunamkabidhi mkononi mwako, tumkabidhi ndugu yetu. Mwenyezi Mungu, zidi kumwongoza katika neno lako kwa ajili ya watoto wako Mwenyezi Mungu. Umsaidie kwa njia yote ambayo anakuhitaji. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kipawa hiki kikuu ambapo Mwenyezi Mungu unanena pamoja nasi. Tunajikabidhi mkononi mwako, chochote ambacho kitatoa mawazo yetu kwa neno lako, tunaomba Mwenyezi Mungu utuondolee. Tubariki sote tukiomba tukiamini katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Tutarepeat your last verse, tukirepeat ndugu yetu atakuwa anakuja. Ni watoto.
Let us pray.
Ombeni.
Our Heavenly Father, we come again before you this evening to commit ourselves on your hand.
Yes.
Lord, we love you so much for what you have done to every one of us.
Amen.
Father, to call us in this way, God, it is grace.
Amen.
Because God, you say, no man can come to me unless my Father draw him. You are the one Father has drawn us to you.
Amen. Yes.
As you say, Father, when the Son of Man will be lifted up, he will gather all of his own and draw them to him. Father, they may come to you, and Father, they be your children and daughter. God, now take it over, meeting is yours.
Yes.
Thank you, we believe you and we love you. In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
Because time has run out,
Sababu wakati umeendelea sana,
I want to lay the foundation of tomorrow.
nataka kuweka msingi kwa somo la kesho,
And then tomorrow we come very early.
alafu kesho tuje mapema sana
Then we can have enough time
ili tuwe na wakati wa kutosha
to hear God's word.
ili tusikie neno la Mungu.
I want to open the Bible in the book of Exodus
Nataka tufungue Biblia katika kitabu cha Kutoka
and John chapter 4.
na Yohana mlango wa 4.
We start with Exodus
Tutaanza na kitabu cha Kutoka
chapter 3 verse 1 to 18.
mlango wa 3
From paragraph 1 to 18.
kutoka aya ya kwanza hadi 18.
It is only to lay a good foundation for tomorrow because time.
Ni kuweka tu msingi kwa sababu ya somo la kesho, kwa sababu ya wakati.
Then I can let you to go home.
Alafu niwaachilie mwende manyumbani,
Then tomorrow you come very early.
alafu kesho muje mapema sana.
Let us read the Bible.
Tusome Biblia.
We are reading.
Nasoma.
Now Moses kept the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the backside of the desert, and come to the mountain of God, even to Horeb. And the angel of the Lord appeared unto him in a flame of fire out of the midst of the bush. And he looked, and behold, the bush burnt with fire, And the bush was not consumed.
Amen.
And Moses said, I will now turn aside and see this greater sight, why the bush is not burnt. And when the Lord saw that he turned aside to see, God called unto him out of the midst of the bush, and he said, Moses, Moses. And he said, Here I am I. And he said, Draw not near hither, put off their shoes off from their feet, for the place whereon thou standest is the holy ground. Moreover, he said, I am the God of their father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And Moses hid his face, for he afraid to look upon God. And the Lord said, I have surely seen the affliction of my people which are in Egypt, and I have heard their cry by reason of their taskmasters, for I know their sore.
Amen.
And I am come down to deliver them out of the hand of the Egyptians, and to bring them up out of that land unto a good land, and land unto a land flowing with milk and honey, unto the place of the Canaanite and Hittite and Amorite and the Perizzite and the Hivites and the Jebusites.
Amen. Amen.
Now therefore, behold, the cry of the children of Israel is come unto me, and I have also seen the opposition wherewith the Egyptian opposed them. Come now therefore, and I will send thee unto Pharaoh, that thou mayest bring forth my people, the children of Israel, out of Egypt.
Amen.
And Moses said unto God, Who am I that I should go unto Pharaoh, that I should bring forth the children of Israel out of Egypt? And he said, Certainly I will be with thee, and this shall be a token unto thee that I have sent thee.
Amen.
When thou hast brought forth the people out of Egypt, you shall serve God upon this mountain.
Amen.
And I have said, I will bring up you out of the affliction of the Egypt, and unto the land of the Canaan, and Hittites, and Amorites, and Perizzite, and Hivites, and the Jebusites, and a land flowing with milk and honey.
Amen.
And they shall hearken to their voice, and thou shalt come, thou and the elder of Israel, and the king of Egypt, and you shall say unto him, The Lord God of Hebrew hath met with us, and now let us go. We beseech thee 3 days' journey into the wilderness, that we may sacrifice to the Lord our God.
Amen.
Don't continue. As now, we don't have time to read all this.
Sasa hatuna wakati wa kusoma haya yote.
God, when he was calling the children of Israel out of Egypt,
Mungu alipokuwa akiwaita wana wa Israeli kutoka Misri,
those children of Israel was God's people.
hawa wana wa Israeli walikuwa watu wa Mungu,
Again, people who have covenant with God.
watu ambao walikuwa na agano na Mungu.
Amen.
Again, is people God have already promised their fathers
Alafu ni watu ambao Mungu alikuwa amewaahidi baba zao
to give them a land.
kwamba atawapa nchi.
Because the time God called Abraham,
Kwa sababu wakati Mungu alimuita Ibrahimu,
he was telling Abraham to come out of their country
alikuwa anamwambia Ibrahimu atoke nchini mwao
and to his kindred
na kutoka kwa watu wao
to go to another land
aende katika nchi nyingine
which God he will give him.
ambayo Mungu angempa.
And Abraham do as God has commanded him.
Na Ibrahimu akafanya kama vile Mungu alivyomwamuru.
And then Abraham started a journey
Alafu Abrahamu akaanza safari
to go to a land
kwenda katika
which he didn't know about,
nchi ambayo hakuijua,
but he believed.
lakini aliamini.
And God tell Abraham,
Na Mungu akamwambia Ibrahimu,
I will show you that land.
nitakuonyesha nchi hiyo.
So what Abraham was supposed to do, it is only to obey God's voice
Kile Ibrahimu alihitajika kufanya ni kutii Mungu
and to starting his own journey to go to a land which he don't know.
na kuanzisha safari yake kuelekea katika nchi ambayo hakuijua.
So he started the journey through faith,
Alianzisha safari kwa imani
and he walked.
na akachukua safari, akaanza mwendo,
Because the Bible says, and he go without knowing where he's going.
na alienda bila kujua anakokwenda.
But God is the one who was leading Abraham to go to that land.
Lakini Mungu ndiye alikuwa anamuongoza Ibrahimu kwenda katika nchi hiyo.
After Abraham obeyed all what God has commanded him,
Na baada ya Ibrahimu kutii yote ambayo aliamriwa na Mungu,
when God see a total separation of Abraham with his kindred,
wakati Mungu aliona ya kwamba Ibrahimu amejitenganisha kabisa na watu wao,
then God come and show Abraham the land.
alafu Mungu akaja na akamuonyesha Ibrahimu nchi.
God said to Abraham,
Mungu akamwambia Ibrahimu,
where now you stand,
mahali ambapo unasimama sasa,
I have given you this land.
nimekupa nchi hii.
I have given you this land.
Nimekupa nchi hii.
So I have given you this land
Kwa hivyo nimekupa nchi hii
with your seed after thee.
pamoja na mzao wako baada yako.
Baada yako. So when God gave Abraham, even the seed of Abraham, already God has already given them.
Wakati Mungu alimpa Ibrahimu nchi, pia na mzao wake pia alipatiwa nchi ile.
When that seed was not there,
Mzao huyo
uzao huu haukuweko, but God has already given them.
lakini tayari Mungu alikuwa amewapa.
And then God said to Abraham,
Alafu Mungu akamwambia Ibrahimu,
your seed shall go to another land which is not their land.
uzao wako utaenda katika nchi nyingine ambayo si nchi yao,
And they will serve those people, watawatumikia, huh?
na watumikia watu wale,
And they will afflicted your people, your seed,
na watawatesa wanao,
and they will come out of that land with a great, great substance.
na watatoka katika nchi hiyo wakiwa na mali mengi.
They go without,
Walienda bila chochote,
but when they come out,
lakini watokapo
they will come out with a greater substance.
watakuwa na mali mengi.
Let me tell you, if God had said something,
Hebu niwaambie, Mungu akishanena kitu
it will come to pass.
lazima itatimia.
Either you believe it or you don't believe it, it will come to pass.
Aidha uamini ama usiamini, lazima itakuja kuwa.
Even if you fail to serve God, ukishindwa, let me tell you, God will bring somebody else.
Hata ukikosa kumtumikia Mungu, hebu nikwambie, Mungu atamleta mtu mwingine,
He will stand the place you stand,
atasimama mahali pako na atamtumikia Mungu.
and he will serve God. So God cannot lose,
Kwa hivyo Mungu hawezi kushindwa.
but you can lose.
Wewe unaweza poteza ama kushindwa, lakini Mungu hawezi.
God cannot lose. God is God and He's a creator.
Mungu ni Mungu na ndiye muumbaji.
So that's what God was telling Abraham.
Kwa hivyo hicho ndicho Mungu alikuwa anamnenea Ibrahimu, na ikaja kuwa.
And it came to pass. And they go that land without knowing where they are going.
Na walisafiri kaenda katika nchi ile bila kujua.
It was God playing his drama.
Ni Mungu alikuwa anacheza mchezo wake.
Yeah. You are doing something like you don't know what you are doing, but you are doing God's plan.
Unafanya kitu ambacho hukijui, lakini ulikuwa mpango wa Mungu.
So, after they go there,
Kwa hivyo baada ya kwenda huko,
and God has already said he will deliver them.
na Mungu tayari alikuwa amesema atawakomboa.
And when that time of deliverance drew near,
Wakati huo wa ukombozi ulipowadia,
God appeared to Moses.
Mungu akamtokea Musa.
And when he appeared to Moses, I want you to get this.
Na alipomtokea Musa, nataka muone hili.
God said, I am with you.
Mungu alimwambia, niko pamoja nawe.
I am with you.
Niko pamoja nawe.
Even if I sent you,
Ingawa nakutuma,
but I am with you.
lakini niko pamoja nawe.
But the promise was,
Lakini ahadi ilikuwa,
I will deliver them with a mighty hand.
nitawakomboa kwa mkono wenye nguvu.
So when that time came,
Kwa hivyo wakati huo ulipofika,
so God come down
kwa hivyo Mungu akashuka.
and he said what was going on.
Alafu Mungu akasema kile kilikuwa kinaendelea.
Na akasema, he told Moses, I have heard their cry.
Mungu akamnenea Musa na kumwambia, nimesikia kilio chao.
Yeah, he have already heard.
Nimesikia kilio chao.
So that's why I come down
Ndipo nimeshuka ili niwakomboe.
to deliver them. And listen, and where God appeared to Moses,
Nasikilizeni. Na pahali Mungu alimtokea Musa
alimtokea Musa, it was on the mountain,
kulikuwa mlimani,
Mountain,
ilikuwa mlimani,
Mountain of God.
mlima wa Mungu.
Mountain? Are you listening?
Alimtokea kwenye mlima wa Mungu.
Mountain?
Mlima wa Mungu.
That mountain was not in Canaan.
Mlima huo haukuwa Kanaani.
That mountain was where Moses has already run away.
Mlima huo ulikuwa mahali Musa alikuwa ametorokea.
And it is called the mountain.
Na kuna unaitwa mlima wa Mungu.
And Moses was keeping
Na Musa alikuwa
the flock of his father.
anachunga kondoo za mkwe wake.
Yeah. And he led the sheep near where in that mountain.
Na akaongoza kondoo kuelekea mlima ule.
And that mountain of God,
Na mlima huo wa Mungu,
that's where again God met Moses.
hapo ndipo Mungu alimtokea Musa.
In the mountain, it's called the mountain of God.
Katika mlima huo wa Mungu unaitwa mlima wa Mungu.
And listen, this mountain was not in Canaan.
Na mlima huu haukuwa Kanaani,
It was not in Egypt,
na haukuwa kule Misri,
but it was in the heathen land.
ulikuwa katika nchi ya makafiri.
Huh? And all nation
Na taifa lote
are a heathen worshiping an idol.
na mataifa yote ni makafiri wakiabudu sanamu.
Huh? And now the father-in-law of Moses,
Na huyu mkwewe Musa
he was worship of a god.
alikuwa mwabudu wa Mungu fulani, Mungu ambaye hakuwa Yehova.
Mwabudu wa Mungu. And it is not Jehovah. But now, God, when he met Moses,
Na sasa Mungu alipomtokea Musa
he said, after you brought those people out of Egypt,
alimwambia, utakaowatoa watu hao kule Misri
you bring them here to this mountain.
uwalete hapa, uwalete hapa katika mlima huu
They may serve me here.
ili waweze kunitumikia hapa.
And paragraph 18 it says,
Na aya ya 18 inasema,
and they shall hearken to their voice, and thou shalt come, and thou shalt, and the elder of Israel, and the king of Egypt, and you shall say unto him, the Lord God of the Hebrew hath met with us. And now let us go. We beseech thee 3 days' journey into the wilderness, that we may sacrifice to the Lord of our God.
nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda Wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Ibrania amekutana nasi. Basi sasa amekutana nasi.
Amekutana? Listen that statement.
Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi.
Eh?
Basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo siku tatu jangwani ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu.
Tukamtolee Mungu dhabihu. Mungu we?
Mungu wetu.
Yeah. To sacrifice to our God.
Kumtolea Mungu wetu dhabihu.
Yeah. To sacrifice to our God. Only we need only three.
Tunahitaji tu siku tatu.
Yeah, only. Then we go to sacrifice to our God.
Siku tatu ili tukamtolea Mungu wetu dhabihu.
In paragraph 12,
Aya ya 12,
and he said, Satan, I will be with thee, and this shall be a token unto thee. Itakuwa hii ndio ishara
ishara.
that I have sent thee. When thou hast brought forth the people out of Egypt, you shall serve God upon this mountain.
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na ishara ama dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii. Utakapokuwa umekwisha kutoa ama kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Mtakuja kuabudu Mungu katika the same place where God met with Abraham.
Mlima huu. Mahali
No, with Moses, sorry.
pale pale ambapo Mungu alikutana na Musa.
Yeah, where God said to Moses,
Mahali Mungu alimnenea Musa, mahali hapa ni patakatifu.
this is a holy ground. Take off your shoes.
Hebu toa, vua viatu vyako,
Huh? Because God has come already down
kwa sababu Mungu tayari ameshuka.
on the mountain of who?
Ameshuka katika mlima wa nani?
On the mountain of God.
Mlima wa Mungu.
Because here in paragraph 1 it says, and now Moses kept the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian. Muthĩnjĩri, eh? Kuhani, kuhani wa Miu, yeah, is a priest.
Kuhani wa Midiani, Midiani, miungu.
Not witchcraft, not witches, si mchawi,
Alikuwa kuhani, si mchawi, hakuwa mchawi.
is a priest of.
Alikuwa kuhani wa Midiani.
And he led the flock to the backside of the desert and come to the mountain of God to Horeb.
Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
And the angel of the Lord appeared unto him in a flame of the fire out of the midst of the bush. And he looked, and behold, the bush burnt with fire, and the bush was not consumed.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
The first stage
Hatua ya kwanza,
where God wanted these people,
mahali ambapo Mungu aliwahitaji hawa watu
before they enter the land,
kabla hawajaingia nchini,
God want first to meet with those people
Mungu alitaka kwamba akutane na watu hao
in that mountain.
katika mlima huo.
That's the only place God wants them to meet with God there, and then they serve God there, and they sacrifice God there.
Mahali hapo ndipo Mungu alitaka kukutana na watu hao na pia wamtolee sadaka ama dhabihu mahali papo hapo.
And listen, and God, when we read about that journey,
Nasikiliza, tunaposoma juu ya safari hiyo,
it looked like it was so short.
inaonekana ya kwamba safari ile ilikuwa fupi sana.
Huh? But it was not. From Egypt to go to that mountain,
Kutoka Misri kwenda mlimani huo,
It was far.
Kulikuwa mbali,
Because they crossed Red Sea,
kwa sababu walipita bahari ya Shamu,
and then they start now to go.
alafu wakaanza kuendelea tena.
And when Moses led those people until that place.
Na Musa alipowaongoza watu hadi katika sehemu mahali hapo,
Yeah, because you put it down in the book of Exodus chapter 19.
katika kitabu cha Kutoka 19,
That's where God told Moses,
hapo ndipo Mungu alimwambia Musa,
go and sanctify those people 3 days.
hebu enda na uwatakaze watu hao siku 3.
And then after 3 days, they come to mountain.
Na baada ya siku 3 waje mlimani,
Then I will meet with them.
alafu nitakutana na wao.
Sure, Moses has done as he was commanded.
Musa alifanya kama alivyoagizwa,
But when they reached there,
lakini walipofika pale,
God come down on the mountain
Mungu akashuka kule mlimani
with a greater trumpet. Na sauti kuu ya taa.
akiwa na sauti kuu ya tarumbeta.
And not angel blowing the trumpet.
Na si malaika walikuwa wanapuliza tarumbeta,
It is God's voice.
ilikuwa sauti ya Mungu.
It sound like a trumpet.
Sauti ikasikika kana kwamba ni tarumbeta.
And then the mountain was shook
Alafu mlima ukatikika,
like earthquake.
ukatikika kama tetemeko la ardhi.
The rest of the people, they could not stand there anymore. They ran away.
Watu hao wengine wote hawangestahimili kusimama hapo tena, wote walitoroka.
Only Moses.
Ni Musa peke yake,
Because Moses has already met God.
kwa sababu Musa tayari alikuwa amekutana na Mungu.
So, now,
Kwa hivyo sasa
God wanted them to go there, then they sacrifice to God, and then they serve God there.
Mungu alikuwa anataka watu hao wafike kule na wamtolee dhabihu, halafu wamwabudu wakiwa mahali pale.
Yeah. And let me tell you, if they could meet with God that day,
Hebu niwaambie, kama wangekutana na Mungu siku hiyo
when they are there in that mountain,
walipokuwa pale mlimani,
what happened on the journey, it could not happen.
kile kilitendeka kule safarini ama njiani hakingetendeka.
They could not provoke God.
Hawangemkasirisha Mungu,
They could not disobey God.
hawangekosa kutii Mungu,
They could not murmuring in the wilderness.
hawangenungunika kule jangwani.
So, our lesson, because I am closing.
Kwa hivyo somo letu, kwa sababu nafunga sasa,
God called his own people out to come to worship him.
Mungu aliwaita watu,
Mtu ana God called his own people. Mungu huita watu wake mwenye watoke
Mungu huwaita watu wake mwenyewe kuja watoke ili waje kumwabudu.
waje wamwabudu yeye. That's the purpose of God.
Hilo ndilo kusudi la Mungu, kwa sababu
Because when we all the time people, they are out of God, they have run out of God.
kila wakati watu huwa wamemwondokea Mungu na wamemkimbia.
Na wamemkimbia. Then they are worshiping idol.
Kwa hivyo wanakuwa wanaabudu sanamu,
Yeah, they are God.
miungu yao.
Even when they are in Egypt,
Hata walipokuwa kule Misri
they are worshiping gods of Egypt.
walikuwa wanaabudu miungu ya Wamisri.
Those people, they don't know God.
Watu hawa wa Misri hawakuwa wanamjua Mungu.
Even when Moses ran there and then he became slave to serve, To serve his father-in-law,
Hata Musa alipotoroka kutoka huku na akaenda ili kumtumikia mkwewe,
he worshipped
aliabudu
God of father-in-law
Mungu wa mkwewe
until God come down.
hadi Mungu akashuka.
And then God himself established to Moses.
Halafu Mungu mwenyewe akajitambulisha kwa Musa.
Akajitambulisha.
He said, I am God of your father, and I am God of God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob.
Akamwambia kwamba mimi ni Mungu, mimi ni Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
I have heard cry of my people,
Nimesikia kilio cha watu wangu.
included Moses. Even Moses, he was crying
Pamoja na Musa pia alikuwa analia,
because even Moses wanted deliverance.
kwa sababu hata Musa alihitaji ukombozi.
So I have come down and then I sent you, and I am with thee.
Kwa hivyo nimeshuka ili niwakomboe na nitakuwa nawe.
After you brought them, those people out of Egypt, bring them here to this mountain, they may serve me here and sacrifice here to me.
Baada ya kuwatoa watu hao Misri, uwalete katika mlima huu ili waniabudu na kunitolea dhabihu.
That's why you see now Satan how he's cunning.
Ndipo unaona vile Ibilisi alivyo mjanja.
So Satan now, you can come out of the world,
Unaweza kutoka katika ulimwengu,
and then Satan again he tie you somewhere,
alafu Ibilisi akufunga mahali pengine,
and then you think you are worshiping God and you are not worshiping God.
ufikirie ya kwamba unamwabudu Mungu lakini haumwabudu Mungu.
To worship God is only God can show you how you can worship Him, but you can't.
Ili uweze kumwabudu Mungu ni Mungu mwenyewe anaweza kukuonyesha jinsi ya kumwabudu, lakini wewe mwenyewe binafsi huwezi.
You can't. I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli,
You will worship an idol.
wewe utaabudu sanamu
Like now time that these days we are living,
kama siku hizi ambazo tunaishi,
the whole world, they are worshiping idol.
ulimwengu wote wanaabudu sanamu
Without knowing that they are worshiping an idol.
bila kujua ya kwamba wanaabudu sanamu.
Satan has provided to them religion.
Ibilisi amewaletea dhehebu ama dini,
And Satan make them to think those churches are a God church.
na Ibilisi
Anawafanya
anawafanya kuamini ya kwamba hiyo ni kanisa la Mungu, wanaabudu.
la Mungu ni Mungu ana. Even if they are mentioning Jesus' name,
Ingawa wanalitaja jina la Yesu,
they are not in worship Jehovah
wao hawaabudu Yehova hata kidogo.
at all. In the book of John chapter 4,
Katika kitabu cha Yohana mlango wa 4
it's only only foundation tomorrow, then we come out. I don't want to.
inaweka tu msingi ili kesho tuje mapema.
John 4, listen here.
Sikiliza Yohana 4.
John 4. We are reading. We start verse 20.
Tutaanza mstari wa 20.
You know about that. You know about that scripture very well.
Najua kuhusu maandiko hayo vizuri sana.
About Jesus with a Samaritan woman.
Vile ama Yesu, juu ya Yesu na mwanamke yule Msamaria.
Mwanamke Msamaria. Listen here.
Sikilizeni.
We are reading here
Tunasoma hapa
verse 19. Kifungu.
kifungu cha 19.
The woman said unto him, Sir, I perceive that thou art a prophet.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii ni nabii.
Naona ya kuwa wewe ni Yeah. Because now God has already designed her thought of her mind or of her heart.
Kwa sababu Mungu alikuwa amepambanua mawazo ya moyo wake.
Listen what woman said.
Sikiliza vile mwanamke huyu alisema,
Our father worship in this mountain.
baba zetu waliabudu katika mlima huu.
Huh? Our father worship in this mountain.
Baba zetu.
And remember, this woman is not a Jew.
Na ukumbuke mwanamke huyu hakuwa Myahudi,
Eh? It's a Samaritan.
alikuwa Msamaria.
Our father worship in this mountain, And you say, you Jew, nyinyi Wayahudi,
Wewe ninyi husema
that in Jerusalem is a place where men ought to worship.
ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Ndivyo nyinyi mnasema. That's why you Jews, you are saying, if there is a place to worship, you must go to worship.
Hivyo ndivyo mwasema ninyi Wayahudi. Ati ukitaka mahali pa kuabudia lazima uende Yerusalemu.
Jesus said unto her, "Woman, believe me,
Amen.
the hour cometh, and when ye shall neither in this mountain nor yet at Jerusalem worship the Father."
Amen.
Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Amen.
Eh?
Amen.
Saa yaja ambao sasa
Amen.
The hour cometh.
kuabudu Mungu kwa mlima ama Yerusalemu, eh?
Amen.
Hakuna.
Saa inakuja, hakuna kwenda Jerusalem, hakuna kwenda kwa mlima.
Amen. Amen.
The hour cometh when you shall not worship the Lord from in Jerusalem or in the mountain.
Amen.
Tukichukua wazo hilo,
Yes.
If we take that thought,
Amen.
tunaweza sema hata sasa, kwa maana saa imekuja.
we can say that
Now the hour has already come.
Amen.
We are not saying that hour will come.
tayari wakati umefika.
The hour is on now.
Tunaweza kusema saa ni saa iko sasa.
Now it is not to worship God in any organization.
Si kumwabudu Mungu katika dhehebu lolote.
No.
Amen.
Finish.
Yes.
Maisha hiyo isha.
It is. Iliisha.
Yes.
When Jesus has come, that from that time now about to go to worship in a certain mountain or to worship in a certain church is finished.
Yes.
It's ended.
Tangu Yesu alipokuja sasa kumwabudu katika Yerusalemu ama kumwabudu katika dhehebu lolote, haya yamekwisha.
Amen.
Okay, listen here.
Amen.
Sikiliza.
You worship, listen what Jesus was saying to the woman.
Amen.
Ye worship ye know not what. We know what we worship, for salvation is from the Jews.
Amen.
Eh? Akasema, eh?
That is
Mnaabudu msicho kijua. That is paragraph 22. Mnaabudu kile msicho kijua.
Amen.
Lakini sisi Wayahudi tunajua, eh?
Amen.
Kile kinacho, kwa maana wokovu watoka kwa Wayahudi.
Wayahudi.
Amen.
Nyinyi hamjui chochote mnachoabudu.
You know not you know not what you worship.
Nyinyi watu wa mataifa, hata nyinyi wa Samaria, you don't know what you are worshiping.
Hamjui mnachoabudu, mnachokiabudu.
Even today, people, they don't know what they worship.
Hata wa leo watu hawajui waabuducho.
Listen here.
Sikiliza.
But the hour cometh, and now is, when the true worshipper, the true
Amen. Amen. Amen.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo,
waabuduo,
ambayo waabuduo halisi
waabuduo halisi ama waabuduo wa kweli,
wa kweli,
Amen.
the true worshipper.
waabudu wa kweli watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Amen. Amen.
But the hour cometh and now is when the true worshipper shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father seeketh such to worship him.
Amen.
God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Amen.
Amen.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao kumwabudu.
That hour now
Wakati huo upo, ni sasa.
is the true worshiper, they worship the not God.
Waabuduo wa kweli watamwabudu Baba, lakini si Mungu.
Not God.
Hawatamwabudu Mungu.
They worship Father
Watamwabudu Baba katika roho na kweli.
in spirit and truth. To become a father,
Ili uwe baba,
you become father because of the attribute that has come out from you.
unakuwa baba kutokana na kile ambacho kimetoka ndani yako.
And what come out of you, it is your children.
Na kile ambacho kimetoka ndani yako ni watoto wako.
And then they call you father.
Alafu wao wanakuita wewe baba.
And then they plead to you.
Alafu
Wanakusihi, Baba, si uniletee kalamu.
wanakusihi, ebu baba, father, bring me a pen.
Baba, hatuna chakula. What is that?
Hiyo ni nani? Huyo ni nani?
What is that?
Hiyo ni nini?
Baba niletee. What is that? It's a plea to the Father.
What?
Ni kumlilia, wanamlilia Baba.
Baba.
In another way, it's like prayer.
Ni kama ombi kwa baba.
The Father, spiritual father, Baba waki,
Yaani baba wa kiroho.
he'll be worshipped.
Ataabudiwa.
He'll be worshipped by spirit.
Ataabudiwa kwa roho.
Ataabudiwa na roho.
Na roho, na roho.
Because the spirit himself is the one he will call him Father.
Kwa sababu roho aliye ndani yake ndiye atamuita baba.
Eh? So do you see now, if God has called you,
Sasa kama Bwana amekuita,
He wants you to worship him.
anataka umwabudu.
He don't have another purpose.
Hana kusudi lingine.
Kusudi. And to worship you must worship him in spirit and truth.
Na kumwabudu lazima umwabudu katika roho na kweli.
When it comes now to worship him,
Sasa ijapo kuwa mwabudu,
you will be born again.
lazima uzaliwe tena.
Then when you are born again now, you are not you.
Na ukizaliwa tena sasa sio wewe tena.
It is God's child in you, because it's the spirit in you worshiping the Father.
Sasa ni mwana wa Mungu ndani yako, ni roho wa Mungu akiwa ndani yako anamwabudu Baba.
God called his own people out to come to worship him.
Mungu huwaita watu wake watoke ili waje wamwabudu yeye.
We will come to continue tomorrow.
Tutakuja kuendelea kesho.
May God help us.
Bwana na atusaidie.
Now, because I tell you about you cannot be married by the world.
Sasa nilimwambia ya kwamba huwezi ukaolewa na ulimwengu ama ukaoa.
And I didn't say the right message.
Na sikuwanukulia ama sikutaja ujumbe ule nilikuwa nataka.
But so I want now you listen, because the message it called Be Certain of God.
Ujumbe unaitwa
Be certain. Kuwa na.
kuwa na uhakika na Mungu.
It called that for 1959.
Na ujumbe uliohubiriwa mwaka wa 59.
Yeah, you can put it there, Mrefu, because of the worldwide. That message. For 1959,
Unaweza ujumbe huo wa mwaka wa 59,
tape number
nambari ya kanda
0125.
0125.
Yeah. In the paragraph,
Katika aya,
let me start paragraph 4.
hebu nianze katika aya ya 4.
See, ona, angalia.
Angalia.
Ahab was reigning in Israel.
Ahabu alikuwa anatawala Israeli
Alikuwa ana at that time
wakati huo.
all over Israel.
Alikuwa anatawala Israeli yote.
And he was wicked of all the king of Israel.
Na ndiye alikuwa mdhalimu kushinda
Ama muovu, mdhalimu ama muovu,
ama mdhalimu ama mwovu kabisa kuliko wale wengine wote.
wafalme wote. There had been no king as wicked as Ahab.
Hakukuwa na mfalme mwingine ambaye alikuwa mkatili kama Ahabu,
For he being taught
kwa sababu akiwa amefundishwa
And knowing better,
na akiwa anajua vizuri,
vyema, he failed not to continue
alikosa kuendelea.
to praise God.
Alikosa kuendelea
Kumfurahisha ama kumpendeza Mungu.
kumfurahisha Mungu
God in everything that he did.
katika mambo yote aliyoyafanya.
All through he had a greater military system.
Kila wakati alikuwa na jeshi kuu
And the people had come every prosper under his reign.
na watu walikuwa wametajirika sana wakati huo wa utawala wake.
Katika utawala. But you cannot dispraise God and accept to get by every wrong.
Lakini huwezi kumkasirisha Mungu alafu utarajia ya kwamba utaepukana ama utaepuka.
Ama utaendelea vizuri. Huwezi. Listen here.
Sikilizeni hapa.
And then in his wedding,
Alafu katika ndoa yake ama harusi yake,
instead of marrying among his own people,
badala yake kuoa miongoni mwa watu wao,
he went out and married a sinner.
aliondoka nje na akaoa mwenye dhambi
An adulterer, waabudu wa sanamu,
kutoka waabudu wa sanamu,
worshipping of idol.
waliokuwa wanaabudu sanamu.
He married Jezebel,
Alimuoa Yezebeli
and she was not a believer.
na hakuwa mwaminio.
Amen.
And God law or commandment.
Na amri ya Mungu,
God warned those people,
Mungu aliwaonya watu hao,
don't give your daughter those nations,
msiwape binti zenu mataifa hayo,
or your sons go and take their daughter.
ama wana wenu waende wakaoe kutoka huko.
Don't have any covenant with them.
Satuna agano, msije mkawa na agano na ama mapatano na wao hata kidogo.
Msije mkawa agano na. But listen, Ahab, he was taught very well,
Ahabu alikuwa amesomeshwa vizuri,
but he didn't obey or do what he was being taught.
lakini hakutii ama kufuata yale alikuwa amesomeshwa,
That is true.
The way we do.
That is true.
kama vile tu tunavyofanya.
That is true. Amen.
They don't, people, they don't listen.
Watu hawasikilizi.
Amen.
Eh? I don't know who wishes them.
Sijui nani aliwaroga.
Sijui mimi na nani anawarogaga on the middle of the way.
Anawaroga. Yaani sijui nani anawaroga wakiwa katikati ya njia.
If you are not wished by somebody,
Ikiwa hujarogwa na yeyote,
you wish yourself.
wewe unajiroga mwenyewe.
That is true.
Amen.
You have been taught well.
Amen.
Umesomeshwa vizuri,
Amen.
You know what the Bible says.
unajua kile Biblia inasema.
Go and read the book of Ezra, chapter 9, the whole chapter,
Naenda ukasome kitabu cha Ezra mlango wa 9, mlango huo wote,
and chapter 10.
alafu mlango wa 10 wa kitabu hicho hicho.
That is a homework.
Amen.
Hiyo ni kazi ya nyumbani, kazi ya ziada ya kufanyia nyumbani.
Ya ziada. If the teacher can give the children homework, let me give you.
Ikiwa mwalimu anawapa wanafunzi kazi ya ziada, hata nami hebu niwapatie hiyo kazi.
Paragraph 6 in this message.
Aya ya 6 katika ujumbe huu,
And no believer should ever marry an unbeliever.
na hakuna mwaminio yeyote anayepaswa kumwoa asiamini.
Under no circumstance
Hakuna mahali popote anaweza kuruhusiwa.
should always marry a believer. Anastahili kumuoa.
Kila wakati anastahili kuoa mwaminio.
Amen. Amen. Sure. Amen.
Amen.
What you sow, you will reap.
Kile ambacho utapanda utavuna.
Amen.
Me to be on God, me to be on safe side.
Mimi ili niwe mahala ama upande wa usalama
it is to say what the truth has
ni kusema yale ambayo ni ya kweli,
that you will never point me with your finger.
ya kwamba hutanielekezea kidole chako
It is a pastor say this.
ati ni mchungaji alisema hivi.
No, I will say the truth.
Mimi nitanena yaliyo kweli.
And then after the truth is on your hand,
Alafu kweli hiyo ikiwa mikononi mwako sasa, kutoka hapo
from there, I can repeat this.
naweza kurudia hivi:
What shall you do with that truth on your hand?
utafanya nini? Utafanya nini na kweli hiyo ikiwa mkononi mwako?
As Herod said to the Jews, what shall you do with this Jesus called Christ? Is on your hand now.
Kama vile Pilato aliwauliza watu, tufanyeje na huyu aitwaye Kristo
Mtafanyaje na huyu Yesu aitwaye Kristo ako mikononi Jueni vile mtafanya naye sasa.
mwenu?
Na wewe jua vile utafanya na ukweli uko mikononi mwako.
Know what you shall do with the truth now it lays on your hands.
Ni wewe ujue vile utafanya na ukweli. If you want to push it aside, that is upon you.
It is you to know. Ni juu yako sasa utende na kweli unavyotaka.
Ukitaka kuiweka kando,
If you want to lay it aside,
hiyo ni juu yako.
it's upon you.
God bless you.
Bwana wabariki.
Everything is okay.
Mambo yote ni sawa.
You have a joy cake, you have a joy of chapati is okay.
Mmefurahia keki, mmefurahia chapati, basi mmebarikiwa.
So you are blessed. You are blessed with everything.
Mmebarikiwa na kila kitu.
With the spiritual food
Mmebarikiwa na chakula cha kiroho
and for stomach.
na hata chakula cha kimwili.
I think Brother Muref with the Brother Elijah, they are very so kind.
Nafikiria ya kwamba ndugu Mrefu na ndugu Elijah wamekuwa wakarimu sana.
They are not many.
Wao si wachoyo.
God bless you so much.
Bwana wabariki sana.
Let us wake up and we pray and then we dismiss one another. Then tomorrow we come very early.
Hebu tusimame tuombe ili tuende kesho tuje mapema sana.
Wamwendea Yesu wakusafia, ila kuosha kwa damu ya kondoo. Yesu neema yake atumaliwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa Hayo ndiyo maombi yetu Mungu wetu jioni ya leo. Bwana, tunajua ya kwamba kuna damu iliyomwagika Kalvari.
Yes, Lord.
Hiyo damu haikuacha waa wala kunyanzi. Kwa damu hiyo dhambi zetu zote tulisamehewa.
Yes, Lord.
Kwa hiyo damu wewe ukasema kazi yote imeisha. Hatukununuliwa kwa damu ya mbuzi ama ya fahari, bali tulikombolewa na tukanunuliwa na damu ya Mungu mwenyewe. Na ndio tu ilihitajika katika mahakama ya Mungu. Hakuna damu nyingine ingeweza kukomboa ama kuosha isipokuwa ni damu ya Mungu mwenyewe. Tusaidie Baba, tusije Bwana tukafanya mambo ambayo haifai mbele ya macho yako. Na tusaidie tusije tukafanya hiyo damu ya thamani kama ni kitu kisichofaa kwa maisha yetu na kwa tabia zetu mbaya.
Yes, Lord Jesus.
Bwana Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye huruma na mwenye neema nyingi.
Amen.
Kwa hivyo Bwana, tunakulilia na tunakuomba.
Yes.
Wewe ndiye Mungu yule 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 aliyesema kwa wana wa Israeli, muoshe mavazi ya nguo zenu, kwa maana baada ya siku tatu tutakutana nanyi.
Yes, Lord. Amen.
Hao watu hata wakiosha nguo hawakuweza kustahamili sauti yako, kwa maana mioyo yao haikuwa sawa.
Yes, Lord Jesus.
Ungali Mungu hata leo, wakati huu hata wewe mwenyewe umeona sisi hatuwezi. Na ndio ukanena na nabii wako mmoja ukasema, mimi ndio nitawatoa katika mataifa, niwalete kwangu mwenyewe na niwanyunyizie maji masafi, ili na nyinyi mtakaswe na mtenganishwe na uovu wenu wote. Tusaidie kuliamini neno lako, maana ni maji ya utakaso, ni maji ya maagano.
Thank
Neno lako lina uwezo wa kutuosha, kwa maana hata wewe ndio uliosha mitume ukasema, mmekuwa wasafi kwa ajili ya neno lile nililowaambia.
Yes, Lord.
Hata nasi hatuna njia nyingine Mungu ya kuwa wasafi isipokuwa kwa neno lako. Tusaidie kulitii kwa utiifu mkamilifu. Tusaidie kusikia kunachoweza tufanye yale inavyostahili Mungu, maana dunia haina muda mwingine. Ishara zote na dalili zote za kuonyesha kurudi kwako ziko wazi mbele zetu.
Amen.
Mwanadamu anazidi kuwa muovu na mkatili, hafikirii muumba wake, hafikirii wewe Mungu mwenye rehema nyingi na huruma nyingi. Tusaidie tusije tukageukia miungu ya mataifa.
Yes.
Tusaidie tusije tukajifananisha na wanadamu.
Yes, Lord.
Tusaidie tusije tukawa na ibada zetu kama za watu wengine. Wakati umetuletea ibada yenyewe, na ni wewe tu unastahili tukuabudu peke yako.
Yes.
Tufanye waabuduo wa kweli katika roho na kweli. Hatuwezi kama mwanadamu, lakini una nguvu na una uwezo. Tusaidie na utuhurumie kulingana na dhambi zetu na makosa yetu na njia zetu mbaya ambazo tumeziendea kama watu wa mataifa ama kama watu wasiojua Mungu.
Amen. Yes.
Tusaidie Bwana, tunakulilia na tunakuomba na tunakusihi.
Oh, yes.
Angalia damu iliyomwagika msalabani ya mwanao Yesu Kristo, na mwili uliojeruhiwa na ulichibuliwa kwa ajili ya makosa yetu, na huo mwili bado uko katika madhabahu yako.
Yes. Yes.
Macho yako Mungu, ukiona huo mwili uliojeruhiwa na uliochibuliwa kwa dhambi zetu, unatuhurumia. Mungu tusaidie, tunakuomba kwa ajili wenye kuhitaji, wale ambao Mungu wetu, kama dada yetu amesema kuna mmoja wao hospitali na anahitaji msaada kutoka kwako.
Yes, Lord.
Ameleta hizo hoja kwako, hajaleta kwa wanadamu.
Oh, yes.
Wanadamu hawana chochote, lakini wewe ulisema tuombe tutapewa, na tunajua ya kwamba uko mahali unatusikiliza.
Sure.
Tunakuomba ukamhurumia huyo mgonjwa, ukamponya, kwa sababu wewe ndiye Mungu uponyaye.
Yes. Yes.
Ukamponya kwa ajili ya hao ambao wameleta hoja hii wakiwa wameamini, na hata hii nyingine Tunaikabidhi mikononi mwako kwa ajili ya hoja iliyoko, kama ni ugonjwa ama katika jambo lingine, na kuomba ukasikia na ukashusha mkono wako wa rehema na wa ajabu zako, ukawatendea kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya sifa zako.
Oh, Amen. Yes.
Na kabidhi kusanyiko hili mikononi mwako linapoenda katika makao yao, ukawa na wao njiani, na ukawalinda, ukawaondolea vizuizi vyote vya barabarani, na ukaondoa mkono wa adui juu yao. Na Mungu wetu uwasaidie wafikapo nyumbani waweze kutafakari maneno haya, wasije wakayachukua kama maneno ya mwanadamu.
Yes, Lord. Amen.
Ulisema neno la mwanadamu liwe la uongo, lakini lako liwe la kweli.
Yes. Amen.
Tuhurumie Mungu wetu, tuletee uvuvio unalolingana na neno lako. Tunakuomba kwa ajili ya wasikivu wale wanaosikiza katika nchi zingine, katika nyumbani mwao na katika shirika zao. Unapo tu Mungu usiwapite. Mungu wetu wasikie katika kilio chao. Tunaweza sema usinipite Bwana, kwa maana huu ni wakati unapopita, wakati dunia haitakuwa na nafasi nyingine. Tunajua ukweli uko karibu kurudia wenyewe wenyewe wa Israeli.
Yes. Oh, yes.
Tunajua ni kulia wanalia na wanagojea Mesaya, lakini tunajua ya kwamba kabla haujawatokea ni lazima utachukua kanisa lako ambalo ni bibi harusi wako uliyemnunua kwa damu.
Yes.
Na Mungu wetu, unajua wewe ni Mungu, ulisema utakuwa na kanisa halina waa wala kunyanzi. Mungu tusaidie kujisukumia katika hii njia nyembamba, ili tuwe sehemu ya wale watakapochukuliwa. Saidia kila ndugu na kila dada ajijue na ajifahamu ni wakati gani anapoishi. Si wakati wa kushughulika na dunia na mambo yake, haitasimama. Sasa ni kuanguka, inaanguka. Ndio nisema ulimwengu unaporomoka vipande vipande na haitasimama tena. Mungu wetu tusaidie, na tunaomba tukiamini masikia maombi yetu katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen.